Na nashukuru kwamba serikali inatambua kwamba kuna changamoto nyingi za watoto wao kushindwa kwenda shule. Na Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa mmoja wa wajumbe katika kamati iliyozunguka nchi nzima kuangalia ni jinsi gani watoto hawa wanaweza kurudi shuleni. Na serikali, kama mtakumbuka, mwaka jana naibu waziri alisema tayari wameshaandaa mwongozo wa jinsi gani ya kuwarudisha watoto hawa shule. Lakini ghafla bin vu, mtu mmoja tu, Mheshimiwa Rais akatoa hilo katazo. Sasa Mheshimiwa Spika, swali langu ninaomba kujua kwamba serikali imeshafanya tathmini ya kuona kuna athari gani za kijamii, kiuchumi na kisaikolojia kwa watoto hawa wa kike pamoja na watoto wanaozaliwa. Ni athari zipi hasa zinaweza kuwapata, hasa ikizingatiwa kwamba hii sheria baba wa watoto hao nao atakuwa amefungwa miaka 30. Hawaoni kwamba kutakuwa na athari kubwa sana? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, nchi nyingi pamoja na Zanzibar, wanafunzi wanaopata ujauzito wanaendelea na shule. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, hili jibu kwamba kuna elimu ya watu wazima, serikali haioni kwamba hawa watoto wanaopata ujauzito wa miaka 12 mpaka 15 au 16 ni watoto wadogo sana kiasi kwamba wakienda kwenye elimu hiyo ya watu wazima wanaenda kukutana na watu wazima, lakini vile vile elimu hiyo ya watu wazima haiko coordinated hata kidogo, na kwa maana hiyo wanawapelekea watoto hawa kufanya pia hawa watu wazima kwa vyote vile watawapa washawishi. Serikali haioni kweli kuna kila sababu ya kuwapatia watoto hawa special education ili waweze kuendelea na masomo yao?
Asante sana. Asante sana. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kifupi tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili marefu ya nyongeza ya Mheshimiwa Lyimo kama yafuatayo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Lyimo ni mwalimu tena mzoefu, ni mjumbe wa kamati ya maendeleo ya jamii, ya huduma za jamii. Kwa hiyo haya masuala anayafahamu sana, lakini ameamua kuleta mjadala. Lakini naomba nijibu maswali yake kama ifuatavyo. Kuhusu kwamba katazo la wanafunzi wanaopata ujauzito kurudi mashuleni limetolewa na Mheshimiwa Rais, naomba nimsaishe kwamba katazo hilo limekuwepo tokea mwaka 2002 kwa mujibu wa kanuni inayoitwa The Expulsion and Exclusion of Students from School Regulation 2002 iliyoanzishwa kwa mujibu wa kipengele cha 60 kipengele kidogo cha O ya Kirumi ya sheria ya elimu ya mwaka 78. Kwa hiyo alichofanya Mheshimiwa Rais ni kusisitiza kitu ambacho kilishaamuliwa tokea siku nyingi. Lakini vile vile kuhusiana na swali lake la pili kwamba elimu ya watu wazima haiwafai wale wanafunzi kwa sababu bado ni wadogo. Kama nilivyosema, yeye ni mwalimu. Serikali imeamua kuchukua uamuzi huo kwa sababu ya kumlinda mtoto mwenye, mtoto ambaye anapata ujauzito mara nyingi akirudi shuleni anakuwa ananyanyapaliwa na wenzake. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe hata ukimruhusu aendelee na shule bado hawezi kukua katika mazingira mazuri kisaikolojia. Lakini vile vile ni kwa sababu tunataka tuweke wazi kwamba hatutegemei wanafunzi wetu katika umri mdogo waendelee kufanya mapenzi wakiwa mashuleni kwa sababu inawaathiri katika masomo yao. Kwa hiyo ni suala la kuchagua, na sisi tumechagua kwamba hatutaki tuchanganye mapenzi na elimu katika huo umri mdogo.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika.
Global Publishers, the house of favorite newspaper.